Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana kupitia zote kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi kuwa ameposti hiyo video ikionyesha mama akiwa analalamika kwelikweli, akisema kwamba anampongeza mama Wema Sepetu kwa kuweza kutoa hizo kauli, kwa sababu mtoto wake ni kama vile anatumika tu kwa watu ili waweze kupata umaarufu. Akasema kwamba yeye mwenyewe Mange Kimambi kipindi anamchukua mwanadada Wema kwenda kumpeleka kwenye Miss Tanzania, mamake ambaye ni mamake na Wema alikuwa anakataa sana. Kwa sababu gani? Alikuwa hataki kumuona mwanaye anakuwa kwenye macho ya watu, kila mmoja anakuwa anamzungumzia. Umeona? Kwa hiyo akabidi apambane. Alikaa karibia almost 1 month pale kwa mamake na Wema akiwa anamuomba. Mwisho wa siku akawa amemwamini, akamwambia okay, basi wewe mchukue, lakini kuwa naye makini sana, mimi sipendi mwanangu awe kwenye macho ya watu. Umeona zile. Kwa hiyo anakwambia ni halali mama afoke kwa sababu binti yake amekuwa ni mtu ambaye anatumika tu bila chochote. Lakini pia akaelezea kwamba Wema Sepetu ni kama vile kashajikatia tamaa, kwa sababu sasa hivi ni kama vile anatumika tu, naye mwenyewe kashakubali atumike na maisha mengine yanaendelea, ila kiukweli ni kama vile wanamuonea huyu bidada, wanamuonea kweli kweli. Sasa wamekuja hapa, comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli hapa, wakijaribu kuelezea ni kweli kitu ambacho anakiongea mama. Mama yuko vizuri kabisa na wala hajakosea, kwamba we mama uko sahihi, wala hakuna cha kwamba wala nini watakuona mtu ajabu. Hapana, wakuone tu, lakini umeongea ukweli kwa sababu huyo ni mtoto wako. Wasi kwamba huyo ndio mama na nusu ambaye ana uchungu na mwanaye. Wengine watafuta michongo kuonekana crowd na kiki. Wasema mjomba na hasira sana. Wasema huyo mjomba ni mkuda baraa. Wasema kuepuka hizi aibu ni kutafuta hela jamani. Mwamba angekuwa na pesa wala singefanyiwa vitu kama hivi. Wanafikiri Wema Sepetu angekuwa na date na Diamond, haya yote angetokea. Hata kama Diamond angekuwa hajajitambulisha, basi angebaki hivyo hivyo. Lakini sasa kwa sababu hajajitambulisha, that's why haya yote yanatokea. Maskini Chibaba huko aliko machozi yanamtoka. Stay strong Whozu, na wewe uachage kukaa kwa wanawake. Wasema da Mange tunachangisha mchango wa kutafuta Whozu chumba hata cha 3,000 au 30,000, afu anatuzaririsha sisi Wachaga jamani. Na mimi nimemuelewa pale, kaongea tu na Wema, aliongea na mabinti wote. Sema kwa sababu Wema ni key point, watu wamegoma kusikia alichosema na kumsemea dhaifu, kasemea mwanae tu. Na Mungu amponye, ampe haja moyo wake mama wa watu. Jamani, amechoka kuona mwanae anatumika bila chochote. Wasema eti tuadisieni wengine ndo tumepata bando leo. Kimetokea nini jamani? Wasema kwamba Mange Kimambi lazima alaumiwe kwanza, wewe ndo umesababisha apate msongo wa mawazo na umpi muda wa kumzungumza naye. Sasa hivi umehamia kwa Hamisa, umemsahau, lakini ungekuwa mama mzuri usingemtupa Wema, kwani Wema ni wa Mange Kimambi tu. Hata watu wamejaa waje waondoke, yule mtoto ni wako, bado una nafasi ya kuzungumza naye. Dada wa taifa, naomba ongee naye uweze kumsaidia huyu dada. Inaonekana kabisa kuna vitu vingi ambavyo vinamtesa, vimpi amani ya moyo. Kusema furaha ya mzazi yoyote aliye na mtoto wa kike ni kuona mwanae anapata mwanaume ambaye anatafuta utaratibu wa kulingana, anafuata utaratibu kulingana na tamaduni za kabila lao. Ni fahari ya mama binti yake akitolewa pesa, akitolewa posa, yani hiyo ndo huwa mzazi anajivunia sana. Kwa hiyo wewe Mange Kimambi, sisi ni vituko, kisa hatuna hela. Tazama, ina mambo hii jamani. Mama kaweza, kaweza, kaweza tena. Huyu aliambiwa anyamanze ni nani jamani? Da, kweli mama alikuwa amechafukwa kiukweli. Ise umeongea kwa uchungu wa kaka, tafuteni hela jamani. Aibu tunaona sisi. Kwa sababu bado mamake Zuchu anapambania mtoto wake akichezewe. Mwijaku akisema unaambiwa hana adabu. Mama mwenye kumpenda binti yake hawezi kufurahia mtoto wake kutumika hovyo. Kwa hiyo mama, hem turuhusu tumchangie Whozu angalau apate hata chumba kimoja. Wasukuma mjomba maneno haelewi kavurugwa. Wasukuma that's it. Nimependa kwa kweli, tulijisahau sana na uzungu jamani.
Tunawaumiza sana wazazi, sio siri. Wasema mjomba Ngedere naye mkali kweli kweli, ni hatari. Mwanaume wengi avibenteni, mbona hilo liko wazi? Nyamanza na wewe ni mama voice. Jamani, mama amevurugwa kweli kweli, alikuwa hataki macheko na mtu yeyote. Yaani kifupi ni kwamba alikuwa amejipanga kwa ajili ya kumkosoa binti yake. Mjomba naye anamsaidia dada yake. Jamani, dada Mange mwenzio Manara jana amekutaja kweli, alikuwa na Faiza, nishasemelea sasa huku. Wasema huyo mjomba wake Wema sasa ni mie cheke cheke tu, vibe kama lote lap lap, you know what. Kweli walijua kumwandama dada yetu Wema Sepetu. Na Wema na we, hebu jiheshimu mbele za watu, wapenda kukisi mbele za watu. Hebu mwangalie Hamisa alipewa gari na akatambulishwa China kwa mashemeji na tujamuona akimkiss Kevin hadharani. Utasema kila siku Hamisa anatumia nguvu, lakini anajielewa sana. Licha ya kubadili wanaume anayeonekana sio kupenda kwake, ni fitina tu za watu wasiompenda ndio wanamharibia mahusiano. Hebu badilika Wema, mwanaume mpe kikomo. Naamini ingekuwa ni wewe una yule Kevin, tungekuwa tushaona mko kitandani mara zaidi ya mara 40, lakini Hamisa hata hamshobokei Kevin wala kumpa kipaumbele kama ambavyo wewe hufanya na hao wapenzi wako. Badilika na wewe, mama amechoka kudhalilishwa na kuonekana ni mtoto ambaye usiyejielewa. Kwa hiyo wanamwambia Wema abadilike, achane tabia za kuwa kujiwekaweka mbele na wanaume, mara kujitambulisha yeye mwenyewe, inakuwa ni kitu ambacho sio kizuri. Wanamwambia badilika kwa sababu utakuja kumdhalilisha mamako kila siku, maana mapicha picha, kujikisi mara nini ni kumdhalilisha mamako mzazi, yeye hapendi. Alafu kumbuka mama ni star kuliko unavyofikiria. Yeye mwenyewe ni mwigizaji, wewe mwenyewe ni mwigizaji, wote mpo kwenye star tena kitambo sana. Kwa hiyo mama amechoka mambo kama hizo, badilika sana. Kiukweli hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini ya mtandao. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kusahau kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.